Kwanza namshukuru Mungu mpaka leo hii tumefika zoezi kama hili, tunaendelea vizuri na tumeshirikiana na mwenyekiti wa usimamizi wa kijiji cha Kibaoni toka mwanzo mpaka sasa hivi naona zoezi linaenda vizuri. Mimi kama mtiania nimeshukuru, kwanza nawashukuru wanachama wenzangu toka tumeanza, alafu vile vile nashukuru familia yangu kwa kunisapoti toka tumeanza na zoezi hili. Nawashukuru sana. Mimi kama mgombea napenda kusema kuwa mimi ni mwenyeji wa Kibaoni, naijua vizuri Kibaoni na napenda wana Kibaoni tuwe wamoja kwa muda wote, na natamani maisha ya wana Kibaoni kila mtu ajivunie kuwa mimi kweli ni mwenyeji wa Kibaoni. Yaani kwa maana kwamba natarajia kuona usawa unakuwepo katika kijiji chetu, kwamba watu wote tunajivunia kwamba tuna haki kwenye kijiji chetu. Yaani tusiwe na matabaka. Nataka nigawe kabisa mapande haya kama nikija, pamoja na mambo mengine. Nategemea kuwa sasa tutajitahidi kuboresha maendeleo, ambapo yule amefeli sisi tutaangalia ni wapi alikosea, tutamsahihisha. Na vile vile tunawaomba wale ambao ni wanachama na wasio wanachama ambao kweli wana dukuduku lao. Kwa sababu gani? Katiba imeshatupa muda kwamba kila baada ya miaka 5 tunafanya masahihisho. Kila baada ya miaka 5 tunajisahihisha tulipokosea ili tusianze kulalamika. Sasa miaka 5 ni mwaka huu. Yaani tusipofanya masahihisho mwaka huu ni mpaka 2029. Tuna imani kuwa sasa mwaka huu tunaenda kufanya maamuzi kwamba kama tulikosa, kama tukosea, lakini nasema wananchi wote bila kujali chama, kwamba ni una chama, huna itikadi au ni mwanachadema, uangalie kama una mapungufu, kuna sehemu umeona kuna tofauti toka 2019 mpaka leo hii. Kama hakuna, basi kama unayaona, naomba tusaidiane. Mimi niko tayari kusaidiana na nyinyi kuanzia sasa mpaka hapo, maana najua nyinyi ndio mtakaosema hapa bwana nenda kushoto, hapa nenda kulia.
Kwa majina naitwa Brandina Chambo, ni mtendaji wa kijiji cha Chokaa. Nimefurahi, nimechukua fomu kwa kishindo na nimerejesha fomu kwa kishindo. Mimi niwatakie kila la heri na waombea na karibuni sana. Nashukuru sana.
Tuombe wananchi ambao kwa sehemu wako mahali hapa watuunge mkono, watusapoti, hasa utakapofika mchakato wa kuanza kupiga kampeni. Wasituache, najua wanatuombea na waendelee kutuombea, na Mungu awabariki sana. Kianda vizuri. Nadhani wewe mwenyewe mwandishi wa habari umejionea toka umefika, toka tulikozunguka mpaka hapa tulipofika kwenye kijiji changu. Tulijiandaa vema sana. Hatukutaka mambo ya ovyo ovyo yafanyike kama ambavyo yamezoeleka huko kipindi cha nyuma. Ndio maana leo tumeshikamana vizuri, tumerudisha fomu kwa kishindo. Nadhani umesikia kauli ya kutoka kwa afisa mtendaji msimamizi msaidizi. Niseme ukweli mbele za Mwenyezi Mungu, hakuna changamoto yoyote ambayo nimekutana naye. Toka mwanzo wa mchakato wa kuchukua fomu tumeshirikiana vizuri na ofisi mpaka na kwenda kufikia mwisho. Aliyokwenda kutupokea ambaye ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi, naomba aende kutupa ushirikiano. Najua changamoto tulizonazo hasa upande wa upinzani, lakini kupitia yeye na uwezo wake na elimu, kwa sababu yeye ni mtaalamu, hayuko kwenye masuala ya vyama, naomba asimamie haki kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa Chokaa.
Kama mwanamke na ninajiamini na nimezaliwa Kibaoni, nimechukua nafasi hiyo kwa lengo la kuweza kutatua matatizo ya wananchi, kwa sababu kitongoji tunachoishi wote, kila mtu anajua matatizo ya kitongoji chetu. Vile vile walio wengi wanashindwa watu wa kuwasemea ndani ya serikali. Nimegombea ili niwe msemaji wa wananchi kwenye serikali, nifikishe matatizo ya wananchi. Vile vile mimi kama mwanamke najua tunaopitia sisi wanawake, iwe sehemu mbalimbali ya jamii, kuna masuala mengi ambayo tunapitia. Kwa hiyo nimechukua fomu, imepokelewa na nimerudisha, imepokelewa. Mchakato wa kuchukua fomu ulikuwa una shida, tumechukua fomu salama, msimamizi ametupokea vizuri na tumerudisha, amepokea vizuri, hakuna tatizo lolote. Tumejipanga dhidi ya uchaguzi ni kwamba tuwatoe wananchi pale walipo, tuwaongoze wafike mbele, tusiweze kurudi nyuma. Lengo letu ni kufikisha matatizo ya wananchi. Wanachadema na Watanzania wote kwa ujumla tunawaambia sisi kama wananchi na ni Watanzania wakereketwa tunaoumia na matatizo yanayotokea katika nchi yetu. Tuna lengo la kukemea maovu, ndio lengo letu sisi.
Na kupeleka gurudumu mbele, kila mtu awe na haki na usawa wa nchi hii.
Naomba chama sio nini, chama sio maendeleo. Wakati mwingine mtazamo wa watu unaweza kutazama kiasi kidogo. Mimi naomba, nimesimamia hapa, naona kuna mambo mengi ambayo yanadaiwa. Kwa hiyo kwa wananchi, kwa upendo wenu kwamba tarehe 27 kwenye mikutano ya hadhara ya hotuba za nani za kampeni, naomba muhudhurie ili msikilize maneno ya kwangu. Kwa kweli nashukuru mtendaji wa kijiji amenipokea vizuri na amesaini fomu yangu. Naomba tu jinsi ya wao watakayopitisha katika uteuzi. Mimi naomba wanachama, msijali kwamba ni chama kigeni, sijui chama cha Chadema sio nini. Tumekuja kwa ajili ya kutaka haki na upendo na amani, hatujaja kwa ugomvi.
Nimefika mchana huu ofisi ya kijiji cha Sinjiriri ili kuweza kuleta fomu yangu kwa ajili ya kuchukua mwenyekiti wa kijiji cha Sinjiriri. Sina hofu na mapokezi niliyopata katika kijiji cha Sinjiriri. Kwa hiyo nina imani kwamba mapokezi niliyopata katika ofisi ya kijiji cha Sinjiriri, nina imani kwamba fomu yangu inaenda kupitishwa na kuteuliwa kuwa mgombea wa kijiji cha Sinjiriri kuchukua wenyekiti wa kijiji. Sina hofu na hilo. Na ninachoomba kusiwepo na makando kando, fomu yangu naomba ipite ili niweze kuchukua kijiji, kwa sababu kijiji kina mambo mengi ya kurekebishwa. Kijiji kinaenda kuwa na hali mbaya, madarasa yanataka kuua watoto, yana hali mbaya, yako kama magema yale tunaita mashutu ambayo yapo kwenye machimbo ya dhahabu, ndio yaliyopo shuleni, shule ya msingi Chunyakati. Hayo yote naenda kuyafanya kwa muda mfupi. Ndafanya mambo mengi kwa muda mfupi. Shuleni pale kuna shida ya maji, maji ndapeleka. Kuna bwawa linaua watoto hapo chini hapo, ndalirekebisha. Maana wao wamechukua hela kwa wananchi, hawajafanya kitu chochote, hawajafukia. Matokeo yake wanapeleka mapululilo ya mbao ndio wakafukie shimo, na makopo ya Pepsi sijui ya maji ndio wafukie shimo. Umekuwa ni uhujumu mkubwa katika kijiji. Haya yote naenda kuyafanya, naomba wananchi waniamini. Nashukuru waandishi wa habari kufika kuweza kuchukua haya, naombeni muyapeleke huko. Wananchi mfuatilie vyombo vya habari, na wananchi msirudi nyuma katika hili. Wengi wanaamini kwamba upinzani hauwezi kuongoza. Sio kweli. Upinzani ndio una nguvu. Siku zote katika kijiji hiki nimekuwa nikiongea mambo mengi, na nikiongea huwa yanafanyiwa kazi. Kulikuwa na wamama wajawazito hapa walikuwa wanakamatwa wakileta hapa wanateswa, sio sheria wala sio halali. Kwa hiyo kwa hayo naenda kuyafanya mengi na nitayatekeleza kwa muda mfupi. Nipeni miaka 5, muda wa kampeni ukifika taongea zaidi kuhusu naenda kukifanyia nini kijiji, tena kwa muda mfupi. Kwa hiyo naombeni wananchi, kampeni zikifika, naombeni mjitokeze ili niongee sasa naenda kukifanyia nini kijiji. Na miaka 5 ikifika mtanidai kwamba nilifanya nini. Na huyo ambaye yupo na kwa bahati mbaya kateuliwa tena, muulize kafanya nini kwenye kijiji. Kwa kusema hayo, nawashukuru na wategemea kwenye kampeni zangu mtakuja mnisikilize zaidi nini nataka kuifanyia kijiji. Nawashukuru sana waandishi wa habari, pelekeni hayo kwa watu wajue kwamba Sinjiriri kuna mambo ya hovyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.